Elly Media inakuletea taarifa nyingine mpya ambayo ulikuwa bado hujaifahamu. Ni kwamba Babu Tale kupitia mitandao ya kijamii, ambaye wengi tunamfahamu Babu Tale kama manager wa Diamond Platnumz kutoka Wasafi, yani WCB, lebo ya Wasafi ambayo alikuwa amemanage Diamond Platnumz mpaka anafika ambako tunaona amefikia kimziki. Bana Babu Tale amesema kwamba kupitia interview ya Diamond Platnumz na Babu Tale kwenye interview ya Wasafi FM bana, amesema kwamba siri kubwa ya mafanikio ya Diamond kimziki ni nidhamu yake tofauti na wasanii wengine. Bana amemsifia kwamba Diamond Platnumz ni mtu mwenye nidhamu ambayo iko tofauti na kipekee kulingana na wasanii wengine kama wanavyofanya. Ukiangalia bana mafanikio ya Diamond kimziki, unaweza fikiri kwamba ni mtu ambaye ametoka kimziki miaka 50 iliyopita na miaka wakati mtu ametumia tu kama takribani miaka 10 tu na kitu, ukiangalia na miezi kadhaa, kwa maana yani kwamba kinachomfanya Diamond Platnumz kuwa na mafanikio alionayo ni zaidi ni nidhamu, I mean ni nidhamu juu ya na heshima ambayo alionayo mtu mzima huyu Diamond Platnumz, ambako amesema kwamba amemsifia kwamba Diamond ni mtu mwenye nidhamu, ukiangalia kipekee, ukiangalia ukilinganisha na wasanii wengine, na maana bana amepata mafanikio ambayo tunayaona kwa sasa. Bana, lakini sisi tunavyojua kwamba Diamond ni mtu ambaye alikuwa anajitafuta sana, hasa kipindi cha 2007, 2008 kuja 2009 na 10 mpaka 12, ambako wengi walikuwa wanakimbiza akiwemo akina Rich Mavoko, akina Alikiba, akina Chidi Benz pamoja na wasanii ambao walikuwepo kipindi kile ambao walikuwa na hiti kwa muda huo. Lakini Diamond ni mtu ambaye hakugive up na alitumia, tuseme kama alitumia nidhamu yake ambayo anazidi kuionyesha kwa watu, ambaye anazidi kuonesha kwa watu kwamba amefanya mengi mazuri na amefanya nyimbo nzuri ambazo zimeendelea kumpaisha na kupaisha mziki wake kwenda mpaka abroad, tunasema yani kuingia sokoni au tunasema kurudi on track au mjini wanasema kwa lugha nyepesi hiyo. Lakini tunasema kwamba licha Babu Tale kusema kwamba ni mtu wa kipekee, ni kwamba amesema ana nidhamu nzuri ambayo ni tofauti na wasanii wengine, lakini ndo maana kwamba amesisitiza kwamba ndo maana kwamba amewazidi wasanii kadha wa kadha, tuseme kama watu kama akina Rich Mavoko ambao walikuwa wanakimbiza zamani kidogo, lakini kwa sasa tunaona kama wamepotea, ni kwenye ramani kidogo, yani tunasema wamepotea kwenye tasnia ya muziki, tuseme let's say labda ukiangalia watu kama akina Chidi Benz ambao kwa anakimbiza enzi za 2000 na lakini sasa hivi ndiye amesha overtake tunasema ya. Lakini ukiangalia watu kama akina Alikiba ni mtu ambaye amefikia mafanikio yake na sasa yani wapo on kama tunasema kwenye battle ya battle, wanataka battle, wanaitaga battle ya ushindani wa kimuziki. Ukiangalia hata Diamond yupo kwenye rank za watu ambao wanakimbiza Afrika. Ukikumbuka kipindi kile anaweza hata watu wengi walikuwa hata hawamfuatilii, maana kwamba alikuwa ni kijana mdogo ambaye alitumia nidhamu yake kwa meneja yake Babu Tale ambaye amethibitisha kwamba yeye ni tofauti na wasanii wengine. Pia leo tunaangalia kwamba msanii mwingine ambaye ameshindwa sasa, tunasema let's say kushindwa kustiri nidhamu yake ya kimziki ni kama Rich Mavoko, kwamba amewataja wasanii kadha wa kadha ambao wanashindwa kustahimili nidhamu yao ya kimziki mpaka wanaishiria kupotea kwenye ramani na kushindwa kufanya vizuri au kukimbiza ile track ya mziki ambayo tunaifahamu kwa sasa, yani au Bongo Flava. Ni mambo ya kaza ambao wanasema kwamba ametaja wasanii kama kina Chidi Benz, ameona kwamba amethibitisha kwamba wengi ni kwa sababu walikosa nidhamu kwa tuseme kama wakuu wake. Pamoja pia amethibitisha kina Akina Rich Mavoko ambaye tayari ya mtu ambaye tunafahamu kwamba alikuwa ashaingia kwenye lebo ya Diamond Platnumz WCB, alafu baadaye akatoka baada ya kutoa kolabo moja na akina Pato Ranking, yani mtu msanii kutoka Nigeria huko tunasema. Lakini pamoja na wasanii ambao amewakuta kwenye game ya mziki tunasema ya wakina Alikiba ambao walikuwa na zamani wanamkimbiza, lakini kwa sasa ni kama yupo on track, na japo tunaona kama Alikiba bado hajapoteza ile nidhamu ya mziki, ndio maana anaendelea kufanya vizuri katika tasnia ya mziki. Bado ukimwangalia Diamond Platnumz alivyofanikiwa ni mafanikio ya ghafla binivu tunasema, yani kwamba ni mtu ambaye tumeshangazwa sana kwa maana kwamba yeye amekuja mwaka tunaona mafanikio yake yanaonekana kama ni mtu wa ukimwangalia kwa umakini kwamba ni mtu ambaye ameanza mziki kama miaka 50 iliyopita, kwa maana kwamba tunavyofahamu mziki so kitu simple kuja kutoboa au kuja kutrend mpaka au kufikia level ambayo mtu mzima Diamond Platnumz amefikia, na amethibitisha hayo meneja Babu Tale kama unavyomfahamu kwamba ni amesema kwamba yeye Diamond Platnumz katumia takriban miaka 10 tu na ushehe tunasema, yaani kitu kwamba kuanzia 2008 pale au 2007 mpaka 2024, lakini inaonekana ni mtu ambaye ametoboa sana ukilinganisha na watu ambao walikuwepo kwenye mziki kama takriban miaka 30 iliyopita, kina wengi wasanii kidunia ambao tunawafahamu ya ni watu ambao wameendelea kupotea, wengine kwa sababu kwamba wanapoteza ile tunasema mziki, ile wanapoteza nidhamu ya mziki kiukweli ya ndio maana wengi wanasema kwamba mtu ukipoteza ramani ya nidhamu katika kufanya jambo fulani ni lazima upotee kwenye ramani. Lakini ni tuangalie ni namna gani ambapo Babu Tale amesema ameonyesha hiyo nidhamu kwa Diamond Platnumz. Bana Diamond Platnumz akionyesha kwamba Diamond ni mtu ambaye amekuwa naye toka anaanza mziki wake, lakini mpaka sasa ingekuwa sio nidhamu basi angemtafuta manager mwingine ambaye angeendelea kumpa matunda yake au anga ambaye angemfikisha sehemu ambayo alikuwa anahisi kwamba anaitaka mwenyewe katika ndoto zake za kimziki ya. Na mojawapo ya nidhamu ndio hiyo, na nyingine ni kwamba Diamond Platnumz amezidi kutoa nafasi kwa wasanii kadha wa kadha ambao walikuwa wakiingia katika lebo yake na kufanya mziki uendelee, ndo ambaye kitu ambaye inapaisha jina la WCB kupitia yeye akiwa hii ni lebo yake, yani kama yeye ndo rais wa WCB ya tunasema, na ambayo kitu ambayo imeendelea kumpa wigo wa kuongeza umaarufu kwa watu na mashabiki zake walioko Afrika na nje ya Afrika tunasema ya. Yani moja hapa ni vitengo ambavyo ametaja ni nidhamu kadha wa kadha ambazo ameonyesha kupitia kwa Diamond Platnumz na mambo mengi ambayo ameyataja juu ya Diamond Platnumz. Japo kuna comments ambazo wengine wanasema kwamba ya Babu Tale umemsaidia sana huyu kijana, ya mwingine anasema big up sana dogo anajitahidi, huyu mwingine akasema ya never give up kama Harmonize alivyoimba ya kwamba usi give up kwenye maisha. Ya ebana, sasa hatuna mengi, sasa hatuna ziada, na kukumbusha kwamba usahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Let's na sign out. Tulikuwa nawe mwanahabari ambaye anatoka Elly Media, nikiripoti hapa kutoka somewhere in Tanzania. Signing up out.